Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini EWURA imesema faini ya shilingi milioni 3 inayotozwa kwa wafanyabiashara wa mafuta wasiokuwa waadilifu imechangia kuondokana na ukiukwaji wa bei elekezi ya mafuta nchini. Meneja mawasiliano na uhusiano wa EWURA Titus Kaguo amesema hayo wakati akizungumzia hatua za kuwadhibiti wafanyabiashara hao wakati ambapo mamlaka hiyo imepunguza bei za mafuta ya taa, petroli na dizeli kuanzia hii leo.
Ni rahisi tu, sisi huwa tunafanya inspection ambaye inafanyika kila wakati na wanafanya biashara wanajua, sababu ukikutwa umeongeza umeuza kwa mfano bei ya jana ambayo ilikuwa juu, kwa mfano tukufika kuanzia saa 6 saa 7 mtu umeuza bei ya juu, adhabu yake ni kubwa, ni milioni 3. Sasa sijui kama wewe ukiongeza hiyo bei unaweza kuingiza ukapata milioni 3. Huwa inategemeana mafuta hayo tumenunua muda gani. Sasa wakati tulivyokuwa tunanunua mafuta haya, bei zake katika soko la dunia zilikuwa zimeshuka, na unajua mafuta ya Tanzania tunanunua miezi 2 kabla ya kutumika.
Ndio.
Kwa maana hiyo mafuta haya ambayo yanaanza kutumika mwezi wa 8 yalinunuliwa mwezi wa 6.
Awali, baadhi ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam walizungumzia hatua iliyofikiwa na EWURA ya kutangaza punguzo la bei tofauti na ilivyozoeleka ya kupandisha bei hizo mara kwa mara.
Sisi tunaweza kusema kama ni jambo zuri, kwa sababu kwa kiangalia kwa kiwango kikubwa mafuta ambayo yameshuka kiasi kikubwa cha shilingi 100 nzima zote ipo ambayo yote imeshuka. Kwa sisi tunaweza kuona kama ni faraja kubwa kwetu sisi. Lakini changamoto nyingine kwamba kushuka kwetu sisi tukawa tunafurahikia, lakini baada ya muda tena utashangaa tena bei inafanyaje? Haichukui muda mrefu inapanda. Kwa hiyo actually tunaweza tukaona kama bado iko balance.
La kupungua kwa bei ya mafuta kwa kweli imetusaidia hata sisi tunaotumia mafuta. Kwa mfano mimi hapa naweza nikaweka 20,000 nikatumia kama hamna movement sana kwa shughuli za kikazi nikatumia hata wiki nzima, lakini kama kuna movement za mara kwa mara naweza nikatumia siku 4 siku 5, nategemea.
Ni bei elekezi ambazo zimekwisha kutangazwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji nchini kwa maana ya EWURA, ambapo kwa wastani bidhaa za nishati ya mafuta zimeshuka kwa shilingi 100 kila moja. Kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam, Adrian Hilary Step, Kwanza TV.